Yeah, hii ni TwendeTour ya madini.com. Bana, nakupa experience ya mimi nilivyotoka zangu hapa Tanzania nikafika pande za Holili Moshi, nikaingia Taveta. Mwanzoni kabisa boda yao iko smart, sio kama boda ya Burundi, ukiingia unakutana na omba omba kibao, lakini kwenye boda ya Holili kuelekea Taveta nchini Kenya iko smart kabisa. Nimezunguka mitaa mbalimbali na washikaji zangu nikiwa pande za Taveta wakinionyesha mazingira tofauti tofauti, lakini pia nimepiga story na mdada fulani hivi ambaye ni mwanadada kutokea pale Taveta nchini Kenya. Yeye alikuwa ananiambia pia tofauti ya kifedha, lakini pia akanihudumia na msosi.
Yeah, na ukiagiza huku kwa makini sana. Ukiagiza kama ni kuku na ndizi wa kurosti na kachumbari. Kachumbari sio bure. Kachumbari ni shilingi 50. Kachumbari inauzwa mzee wangu. Kwa huku makini. Sio kibongo bongo weka na kachumbari nyingi. Ah ah, haipo hivyo.
Msosi wao bana, tofauti zao kati yetu sisi na wao. Ameniambia pia kitu gani anapenda kwa Watanzania.
Yaani ile kitu anapenda huwa yanatamani tukuwe na ile amani kama unajua kwenu kuna amani by the way. Huwa natamani sana pia huku tuwe na amani like sahii tunasikia tuko na hizo ma demonstrations. Yeah, huwa napenda ile amani mnakuanga nayo.
Lakini pia kitu kingine nimepiga story na mshikaji ambaye yeye anatupa experience ya vile vitu vya kitalii ambavyo tuna share kati ya Tanzania pamoja na Kenya. Unajua bana, kwa huku Tanzania ukiingia kuna mbuga ya Serengeti, mbuga kubwa kabisa. Lakini ukiwa Kenya ile ile mbuga ya Serengeti inaitwa Masai Mara. Lakini pia kuna mlima Kilimanjaro ambao uko mpakani pale. Kwa hiyo anatuambia pia kwa wageni ambao wanapita pale mlima Kilimanjaro, wageni ambao wanapita Serengeti na ambao wanaingia kwa upande wa Masai Mara. Niambie Taveta na shughuli ambazo unazifanya, maana mara nyingi sana nimeona ukipiga piga masuala yako ya tour. How is Taveta?
Taveta iko sawa kabisa.
Okay.
Kwa upande wa tourism unajua kuna mbuga, kuna Tsavo East na kuna Tsavo West ndani ya Taveta. Taita Taveta kwa ujumla, yes, kuna Taveta na kuna Taita.
Okay.
So kwa upande wa Taita kuna mbuga mbili, alafu kuna sanctuary pia. Hizi ni individually owned hotels na pia parks ambazo zinakuwa run na individuals.
Okay.
So basically tunafanya safari, lakini sio Taveta pia peke yake, tunafanya pia within East Africa.
Okay. All right.
Yeah, tunafanya Tsavo, tunafanya Masai Mara, tunafanya Diani, tunafanya pia Serengeti sana na Zanzibar.
Kwa upande wa Tanzania pamoja na Kenya kuna vivutio vikubwa ambavyo tuna share kama Serengeti kwa Kenya inakuwa ni Masai Mara, lakini mlima Kilimanjaro vile vile. Hebu tuambie, maana mara nyingi wamekuwa wakichanganya watu wengi, yani tofauti kati ya ukitembelea kivutio cha Serengeti, mbuga ya Serengeti, na ukiwa Kenya unaitembelea kama Masai Mara. Kuna utofauti gani hapo au kuna mpaka gani ili uone hapa nipo Masai Mara na hapa nipo Serengeti?
Kule kwa park tayari kuna mpaka, kuna mahali ukienda beyond utaambiwa maybe you are entering to Tanzania. Ukiwa kuna boundaries ziko, lakini vivutio ni kama almost the same kwa sababu kama tuseme ni wild beast migration ziko both sides.
Okay.
Kama ni ndovu ama wanyama wengine, both sides wako na the same species.
Okay.
Maybe upate labda kama Serengeti kuna species ambazo labda ziko Kenya, lakini wana share. That's why wageni unaona wana prefer maybe kwenda Serengeti ama Masai Mara, sehemu zote mbili wako sawa.
So hakuna labda ni mto au ziwa limetenganisha kati ya Masai Mara na Serengeti, pako sawa tu?
Ya, kuna ziwa limetenganisha ambapo sasa ndio wanyama wanavuka pale, so inakuwa both sides kwa wageni wale wako pande ya Serengeti pia wanakuja kwa mto kuangalia wanyama wakivuka wakati wa migration peke yake.
Okay.
Wakati wa the normal season ni just kwa sababu kuna source of water, utapata wanyama wengi wanakuja kunywa maji hapo.
Alright. Sawa. Kwa wageni ambao wanatembelea kwa upande wa Serengeti na wageni ambao wanatembelea kwa upande wa Masai Mara, wageni sana sana yaani ukiwa unawatembeza wakiwa wanatembea wanalala kwenye hoteli za Tanzania, wanalala kwenye hoteli za Kenya?
Mostly wanalala Sasa hapo huwa inategemea kama ni upande wa Serengeti itakuwa mgeni amefanya booking pande ya Tanzania, kwa hivyo lazima atalala pande za Tanzania.
Okay.
Kama mgeni amekuja Kenya atalala kwa zile hoteli ziko pande ya Kenya.
Yeah.
Kwa hivyo huwa inategemea na yule anayeuza safari, ameuza Tanzania ama ameuza Kenya, ama mgeni wake labda amekaa Kenya akaona acha niende Tanzania, niende Serengeti.
Ni sehemu gani ambayo ukifika kwa upande labda ukimpeleka mgeni kama ni Serengeti au ukampeleka mgeni Masai Mara au Kilimanjaro, ni sehemu gani ambayo akifika mgeni huwa ana enjoy sehemu yake ya safari?
Safari kubwa kabisa ya hizo mbuga mbili ni Wild Beast Migration ambayo inaendelea saizi.
Okay.
Hiyo ndo experience ya yani wageni wengi, hata saizi ukiangalia namba ya wageni ni kubwa sana, kwa sababu hiyo ndo activity kubwa ambayo huwa inakuwa within hii period during the dry season kidogo kuna hiyo migration both sides, Serengeti na Masai Mara wanyama wanavuka. So saizi ndio the best season kwa mgeni, so that's the best experience naweza sema ni between Masai Mara and Serengeti.
Okay. Okay, kwa Watanzania ambao wanakutizama hapa kupitia page yetu ya madini.com, labda share nao, labda mtu akihitaji kuja ni kwa nchi za East Africa hivi ni ngumu au rahisi kiasi gani mtu kuja kuvisit?
Kuja East Africa saizi kwa mgeni international pia sio ngumu, kwa sababu ni kufanya tu registration akiwa kabla hajatoka, apply visa, alipe document ikiwa ready, anatoa alafu anakuja anaingia. Wale wako within East Africa ni passport, anaweza tumia passport ile yake ama labda akakata temporary passport akifika kwa boda. So kwa mgeni yote ambaye anataka kumove within East Africa, sidhani kama kuna changamoto kubwa kabisa.
Hiyo ndo experience yetu poa kabisa kwenye episode ya leo kuhusiana na ile safari yetu ambayo tuliifanya, tour ya kwenda Taveta. Vyote ambao umetizama, na usikose kuendelea kutufuatilia. Naitwa Nemmy Kim. Kwenye episode inayofuata tutazungumzia jambo gani?
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.